Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV na mbele yako ni Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Kubwa zaidi tuzungumzie mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas ambaye leo mnyama Simba yuko ugenini, lakini tutagusia pia kwa watani zake Young Africans ambao wao wanatupa karata yao siku ya kesho dhidi ya CR Belouizdad. Kisugu, vipi ndugu yangu?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyotuona siku ya Ijumaa tumeamka salama tukiwa na afya njema. Kimsingi tunasubiri tu muda kwenda kupata swalati Ijumaa, tukitoka hapo tunakwenda kupiga biriani. Jioni tutakwenda kuangalia timu ya taifa, lakini ikifika usiku tutakwenda kuangalia timu yetu dhidi ya ASEC Mimosas katika mechi ambayo ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba Sports Club ugenini dhidi ya ASEC. ASEC ambayo wao wameshafuzu kuelekea robo finali, lakini wengi wanaamini ya kwamba inapokutana Simba na ASEC inakuwa ni mchezo ambao kama wa kisasi, yani mchezo ambao unakuwa sio rahisi katika timu hizo mbili. Unadhani Simba kwenye mchezo wa leo aingie kwa siri gani kuisha anapata alama?
Kwanza lazima nikiri kwamba mechi ngumu. Lakini pili lazima niseme ni mechi ya kihistoria kwetu sisi Simba Sports. Ugumu wa mechi kwa sababu tuko ugenini kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Lakini nimesema ni mechi ya kihistoria. Kwa nini nimesema mechi ya kihistoria? Ni mechi ambayo Simba tukienda kupata ushindi, kwanza tunatengeneza historia kwa mara ya kwanza kupata ushindi katika nchi ya Ivory Coast. Lakini ya pili, ushindi tuliopata unatupelekea kujitengenezea nafasi nzuri ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ni mechi ya kihistoria. Lakini naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Kwa Simba hii ambayo inakwenda katika mchezo dhidi ya ASEC, lakini kuna maboresho yalifanyika katika dirisha dogo. Kuna wachezaji ambao walisajiliwa na Simba na hata wao ASEC kuna taarifa ambazo zinasema ya kwamba wanaenda kucheza na Simba ambayo ina utofauti na ile ambayo walikutana nayo Dar es Salaam kwa sababu ya usajili ambao mliofanya. Nadhani wachezaji ambao wameongezeka kuelekea katika mchezo huo unaweza tutaenda kuifaidisha Simba katika mchezo wa leo.
Naamini kwamba kuna kitu wachezaji wamekiongeza kwenye timu. Kwa sababu dhamira na nia ya dirisha dogo kwa maana yake kwamba unakwenda kuziba yale mapengo ambayo uliyaona katika kipindi ambacho kilichopita. Leo napozungumzia Simba tumefanya usajili wa wachezaji watatu, kwa maana ya watano, maana yake watatu ni sio wazawa na wachezaji wawili wazawa, watatu wazawa. Lakini ASEC wamesajili wachezaji watano. Nilikuwa napitia jana, kuna wachezaji wamesajili kutoka TP Mazembe, lakini wamemuondoa star wao Mwanakaramoko, nafikiri wanamuita. Kwa hiyo maingizo haya kwenye timu, mimi naamini kwamba kila timu imeona mapungufu yake na ndio maana wameamua kwenda kuongeza watu kuona namna ambavyo wanaweza kuwasaidia. Kwetu sisi kama Simba, kama shabiki wa Simba, tunaamini maingizo ya wachezaji mapya kuna kitu kikubwa watakuja kuongeza katika klabu bingwa barani Afrika, hususan wakishirikiana na hao wachezaji ambao waliowakuta. Na kizuri zaidi ninachoamini, wachezaji wao katika ongezeko lao ni mapendekezo ya mwalimu kwa 80%. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wao katika mechi ya leo, naamini kwamba kuna kitu kikubwa kama Simba kitakwenda kuongezeka.
Naamini wanakuambia kwamba kuna mechi ngumu ambazo wanaenda kucheza inataka sana muunganiko. Unaamini wachezaji hao washatengeneza muunganiko ndani ya Simba kwenda kukaribiana na ASEC?
Simba tuna muunganiko mzuri. Na ukitaka kuona mfano mzuri kwamba Simba ina muunganiko, jaribu kurudisha wiki mbili zilizopita tumecheza mechi zaidi ya 6 ndani ya siku 14. Na zote tumepata matokeo. Tumefunga goli zaidi ya 8. Tumeruhusu goli moja katika mechi zote ambazo nilikwambia tumecheza hizo. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kwenye hizo mechi zaidi ya mechi 4 sisi tukiwa wageni katika hizo mechi. Maana yake unapokwenda kucheza mechi 5, 6 mpaka 7 ukapata matokeo, maana yake hiyo timu ina muunganiko. Umeona vizuri? Tena uzuri wake au kibaya zake zaidi, mechi hizo umecheza kwenye ligi ambazo kwenye mashindano wachezaji wanajuana. Wanajuana uzuri wao na wanajuana udhaifu wao. Lakini tunapokwenda kucheza na ASEC Mimosas, mimi naamini tuna muunganiko. Na leo tunakwenda kutengeneza rekodi nyingine kwenye bara la Afrika.
Sisi dhamira yetu si kumfunga tu ASEC, dhamira yetu si kufuzu tu katika kundi, lakini dhamira yetu ni kuongoza kwenye kundi.
Kuongoza kwenye kundi.
Naamini kwa namna ambavyo morali ya wachezaji ilivyokuwa, kwa utaalamu wangu ninavyofuatilia toka wafike kule na ASEC Mimosas na kabla hawajaondoka ndani ya nchi, morali iliyokuwa ndani ya wachezaji wa Simba, hiki ambacho nilichozungumza kinakwenda kutimia. Tunakwenda kumfunga ASEC na tarehe 3 tukiamka mwezi wa 3 nitafute Simba tu atakuwa anaongoza kwenye kundi letu.
Unaongea simple sana football.
Mimi mpira naujua, mpira wa nchi, mpira wa Afrika naujua toka 1982 mpaka leo nazungumza nawe 23 naujua. Na ndio maana nimezungumza si kwa kusita, nimezungumza si kwa kuogopa, nimezungumza nikiwa najiamini kwamba dhamira yetu si kumfunga tu ASEC, dhamira yetu sio kwenda robo tu finali, dhamira yetu ya kwanza ni kuweza kuongoza kundi. Unajua hakuna jambo jema na jambo zuri na jambo la faraja ukiwa unaongoza kwenye kundi, kundi ambalo unaloongoza wewe ndani yake kuna klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana ya Wydad. Sio, unaelewa vizuri? Sisi ni klabu kubwa brother. Hatuwezi kuishi kwa unyonge, hatuwezi kuishi kwa uoga. Tunafika mahala tunapokaa katika kamera lazima tuzungumzie ukubwa wa Simba na namna ambavyo wana Simba tunavyojiamini inapokwenda kwenye michezo mikubwa kama hii. Kwa hiyo mimi naamini swala la muunganiko liko vizuri. Na mwalimu wa Simba jana amefanya interview, bwana Benchika ameongea safi kabisa. Amesema na surprise kubwa kwa wana Simba leo. Mimi naamini kwamba tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya ASEC.
Bwana, mmoja kati ya mashabiki ambao mlipata nafasi ya kwenda Ivory Coast kwenye AFCON. Mmoja kati ya mashabiki ambao mlipata nafasi hiyo pia. Hivi mazingira ya Ivory Coast, mashabiki wao, sababu ASEC pia watakuwa na mashabiki wao, unajua. Unadhani yako vipi ulivyoyaona kwenye AFCON hasa kuelekea katika mchezo huo wa leo?
Labda niseme tu kubwa, nilivyokuwa kule Abidjan, ni kweli kwamba watu wanapenda mpira kwanza, lakini mapenzi ya kwanza yanaanza kwenye timu yao ya taifa. Huwezi amini, nimekaa kule, jambo la kuzungumzia ASEC mara nyingi watu walikuwa wazungumzii, lakini naamini ASEC watakuwa na mashabiki wao, lakini uwepo wa mashabiki wa ASEC hauwezi ikawatoa kwenye njia ambao wachezaji wa Simba wanahitajika kupita. Si umeelewa vizuri? Simba katika bara la Afrika hakuna mashabiki wanaogopeka, hakuna mashabiki wanaojua kushangilia kama mashabiki wa Wydad pindi endapo wanapokwenda kucheza katika uwanja wa Mfalme wa Tano. Sisi ndio klabu ya kwanza kwenye bara la Afrika kwenye uwanja wa Mfalme wa Tano tumepeleka watu kwa vilio na sehemu ya maombi baada ya sehemu ya starehe. Kama wachezaji wa Simba waliweza kuwini katika uwanja Mfalme wa Tano, vipi katika uwanja wa ASEC washindwe kwa sababu ya mashabiki wachache ambao watakao kuwepo? Hivi leo unavyomjua wewe Clatous Chota Chama akiwa kwenye picha ya mita 100 anaweza kuogopa mashabiki wanaoshangilia? Shomari Kapombe, show me the way, anaweza akababaika kwa mashabiki wanaoshangilia juu ya jukwaa? Watu wana experience kubwa, watu wamesha game standard katika hiyo level ya mashabiki.
Huoni wana muamko, kwa sababu sasa hivi Ivory Coast kutakuwa kuna muamko mkubwa baada ya hata timu ya taifa yao kuchukua AFCON. Huoni hata kwa wachezaji wa ASEC kutakuwa na muamko wa kuonyesha kwamba wao wana ubora huo wa kupata matokeo dhidi ya Simba, kwa sababu furaha ya soka ipo kwao, kwa hiyo hawana wasiwasi tena, kwa sababu hata kufuzu wameshafuzu. Huoni kama watakuwa tena kuweka heshima, kutengeneza heshima, kuifunga Simba?
Sisi tumeshawahi kucheza pale Ivory Coast na timu moja inaitwa Stella Abidjan 1993 hiyo. 1993 Stella Abidjan ya moto. Tulikwenda tukafunga mziki pale Ivory Coast, nenda kawauliza unaikumbuka hiyo mechi. Kwa bahati mbaya baada ya kupata suluhu na Stella Abidjan, confidence ile ambayo tuliojenga baada tumepata kule suluhu, tukaona game imekwisha, kwa bahati mbaya tukaja kupoteza Tanzania. Kwa sisi kucheza katika nchi ya Ivory Coast sio mara ya kwanza. Historia bado inatubeba kwa sababu tumeshawahi kwenda kucheza katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo hili sisi haitatusumbua.
Na ndio maana nikakwambia mfano kama tuliweza kucheza katika uwanja Mfalme wa Tano wenye mashabiki, wenye fujo Afrika nzima, katika uwanja Mfalme wa Tano watu 50,000 wamejaa pale wanaimba goma lao. Hawakuficha zile ngoma kama mwanadamu anaficha hela yake nauli ya Mbagala shilingi 1000 simpotee. Brother, tunakwenda Ivory Coast kuchukua point 3 dhidi ya ASEC. Tunawaheshimu ASEC, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina historia kubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba tunakwenda kwenye mechi ya maamuzi. Moja ya maamuzi kwenda kuamua ni kupata matokeo mazuri. Chini ya mwalimu Benchika tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Sikia uko Waarabu Wydad wanakwambia kwamba wao wanataka ASEC amfunge Simba kwa sababu timu ya taifa ya Morocco iliisaidia timu ya taifa ya Ivory Coast kufuzu hatua ya 16 bora, baadaye kwenda kuchukua ubingwa wa AFCON.
Nimesikia? Wydad nimesikia.
Kwa hiyo waliwasaidia, kwa nao wanataka wasaidiwe.
Sio kusaidiwa tu kufungwa Simba. Wao pengine wanachoomba vile vile mbabe aliofunga wao naye afungwe. Kwa sababu leo unapozungumzia Wydad, katika mbabe wake Simba yumo. Benjamin Mkapa hakuchezea? Hakuchezea. Alichezea mbili pale kama amesimama. Leo hata kwenye kundi sisi ikatokea bahati mbaya Simba tukakusanya point 9, Wydad akakusanya kwenye point 9, tukaenda kwenye kanuni ya head to head, nani anaondoka?
Wydad
Kwa hiyo Wydad hawezi sisi akatufurahia. Wydad hawezi sisi akatufurahia. Na hiyo story unaoizungumza wewe sio story Wydad. Ni story ya vishata mkupe hiyo, vishata mtaa. Ndio watu ambao wanakwenda sana sasa hivi kwenye page ya Wydad kuna maneno wanafanyaje? Wanaandika.
kwamba mlisaidiwa nyinyi bwana.
Kwa hiyo wao wache waseme. Lakini sisi dhamira yetu kwa kesho tunafanya vizuri dhidi ya ASEC. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya
Kuna wasiwasi kukosekana kwa Ayubu,
akina nani hao?
baadhi ya mashabiki
Hivi leo kukosekana kwa Ayubu golini anakaa Aishi Manula na wasiwasi.
wanakuambia kimataifa Ayubu
Taifa la Tanzania lina watu zaidi ya milioni 60. Goalkeeper namba 1 ni nani?
Manula
Sasa unakuwa na wasiwasi ya nini?
wanakuambia Ayubu kaonyesha kiwango bora sana, kwa naamini kabisa mechi hizi za kimataifa.
Brother, ni ngumu sana kuyajibu maswali ya watu wenye kahawa. Hayo ni maswali yenye kahawa, ipiga kashata moja, kahawa mbili anatapika tu. Lakini Simba katika eneo la goalkeeping liko salama. Aishi Manula ni goalkeeper mzuri ambaye sisi tunamwamini na tunaamini kwenye rekodi yote tulotengeneza kwenye bara la Afrika. Huwezi ukaizungumzia rekodi kwenye bara la Afrika bila kumzungumzia Aishi Manula. Ndio goalkeeper pekee ameandika historia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndani ya Simba Sports. Amedaka zaidi ya penalti 2 au penalti 3 katika haya mashindano. Kwa hiyo naamini kwamba ni goalkeeper mzuri, mwalimu akiamua kumpa nafasi, naamini kwamba atakwenda kufanya kazi yake kwa 100%.